Kwamba huu mradi ulivyokuja ulikuja kwa kutoka serikali kuu. Huu mradi ulikuja kunufaisha wananchi kwamba wapate kilimo cha umwagiliaji, vile vile hata kuwa wanatumia maji hayo kwa ajili ya utekelezaji wa kilimo kwa upesi zaidi. Mvua zinapokuwa zinakuwa za shida, maji yanakuwa yanapatikana kwa ajili ya umwagiliaji kwa lile bwawa, faida kwa lile bwawa kwa wananchi wenyewe. Lakini sasa huo mradi umekuwa si endelevu tena, umekuja kuwekwa pale baada ya pale wakandarasi walitoweka kwa sababu kuna sababu maalum na taarifa rasmi sisi hatukuweza kupata kwa wananchi wenyewe wa eneo husika.
Tulichokishuhudia ni kumuona mkandarasi kwa shughulikia bwawa lile akichukua magari yake na kuondoka bila kujua mwafaka nini. Mpaka leo kuna sintofahamu juu ya bwawa hilo, maana ujenzi wake mpaka sasa hatujui kwamba ni nini kitafanyika. Na hata hivyo bwawa hili jinsi lilivyokuwa limepangiliwa kwamba lijengwe, limejengwa kulipuliwa, kwa maana mpaka sasa hivi maeneo ya chini yapitisha maji, zile mita zilizohitajika kuchimba kwenda chini hazikuchimbwa inavyotakiwa, na hiyo ilipelekea maji kupenya kwa chini na hata bwawa lenyewe kutokamilika kwa wakati uliotarajiwa.
Kwa sababu wananchi mashamba yao yameumia na mazao hata chini huko ambapo tegemea umwagilia hapa fanya hapa mwagiliwi, na maana imeshakuwa ni shida tu, wananchi wanalia kila leo, yani hamna faida yote ile. Imefika sehemu imekuwa ni kero, baada ya starehe au baada ya kunufaika imekuwa ni matatizo tena. Mpaka sasa hivi mabwawa hayo yameanza kuwa watu hata faida hamna.
Mara ya mwisho kabisa tutakuambia kwamba tayari zile pesa wameshalipwa zote. Sasa ule mradi ukasimama ukawa umekomea katikati. Sasa hatukashindwa kuelewa kwa nini hili jambo halikuweza kumalizika kama jinsi ilivyokuwa imetarajiwa, lakini majibu sahihi hatukuweza kuyapata. Hadi wa leo tunashangaa kwamba ule mradi na pesa zimeshatolewa. Je, pesa zimeenda wapi? Mkuu wa wilaya alifika pale akauliza na akasema atalifuatilia, lakini mpaka sasa hatujapata jibu.
Swala la bwawa liko wapi?
Walikuwa chini ya Wizara ya Maji na ni la muda mrefu, sio la leo, kabla hata ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani. Swala ambalo liko chini ya wizara, haliko chini ya halmashauri yetu.
Sawa, Nyisanzi oye. Sasa nichukue lakini
Kuna ujenzi wa bwawa la Nyamirembe, la Nyisanzi na Katende. Miradi hiyo inaendelea, ni miradi endelevu, iko chini ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Wenzetu wameweka kwenye bajeti ya mwaka 2018-19. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba bwawa la Nyisanzi nalo litajengwa si muda mrefu pamoja na la Katende. Lakini haya tunasimamia kwa sababu serikali ni moja. Wamenihakikishia kwenye mwaka huu wa fedha bwawa la Nyisanzi litawekewa miundombinu ili lianze kufanya kazi kwa ujumla wake. Lakini iko miradi ya maji tunaendelea kupata, tumeshachimba visima 19 kati ya visima zaidi ya 50 ambavyo vinaendelea kufanya. Na hii ni miradi iko kitaifa. Kwa hiyo naipongeza tena serikali kwa kutuwezesha na kutuunga mkono wa kuwahudumia wananchi wa Chato kupata miundombinu wezeshi kwa ajili ya kujenga uchumi wa viwanda.